Leo ni siku ya kupewa somo tu, na mwalimu wetu wa leo anaitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Diamond bwana, leo kupitia Insta story yake anatoa somo maalum kabisa kwa wasanii, lakini pia hata kwa raia tu wa kawaida kuhusiana haswa na issue nzima ya YouTube. Kumekuwa kuna maneno mengi sana yakisemekana kuhusiana na YouTube na wengi wakisema kwamba wasanii hawanufaiki sana kupitia YouTube. So leo hii Diamond Platnumz ameelezea kidogo kwa undani kuhusiana na biashara ya YouTube na namna ambavyo wasanii wanapata pesa, na akatolea mfano video yake ya WAAH ambayo imeingiza pesa ndefu sana ikiwa nusu tu since ambavyo ilikuwa imetoka, au sio? Diamond Platnumz anasema kwamba kupitia video yake ya WAAH mpaka sasa kuna uwezekano kwamba kama ameingiza zaidi ya shilingi milioni 180, yani zaidi, inamaanisha hivyo zaidi, kwa sababu ameshare nasi ile screenshot ya mapato ya YouTube ambapo alikuwa ameshare kwamba wakati video yake ya WAAH ikiwa na views milioni 39 ilikuwa tayari imeshamuingizia euro 32,266.53, ambapo kitanzania ni kama milioni 89. Sasa unaweza kupiga hesabu kwa sasa WAAH ina zaidi ya imeshatazamwa zaidi ya mara milioni 60. So unaweza kaona kwamba pesa ambayo ameingiza Diamond Platnumz ni ndefu sana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza hili ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wanahusisha kwamba maelezo haya ya Diamond Platnumz yanatokana na kile ambacho alikiongea juzi mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE anayefahamika kwa jina Majizo, ambaye kwa upande wake alisema kwamba wasanii wa Bongo hawanufaiki sana kupitia kwenye YouTube kama vile ambavyo amekuwa akisema, badala yake wanapaswa kuwekeza nguvu zaidi kwenye platform zingine pia, ili mwisho wa siku waweze kupata pesa, kwa sababu pesa wanaingiza YouTube ukilinganisha na kiasi cha pesa ambacho wanainvest wasanii kwenye video zao haviendani. So wana source nyingine ya pesa, sio source ya YouTube. So leo hii Diamond Platnumz ameamua kushare nasi kwamba bwana, kupitia watu mimi nimeingiza pesa hii, na akaweka msisitizo kabisa kwamba wasanii wanapaswa kukazia kwenye YouTube kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza kaingiza pesa. Nikianza na post ya kwanza Diamond Platnumz ambayo alipost leo kupitia kwenye Insta story yake kuhusiana na issue nzima ya mapato, alianza somo: streams, mauzo kwa njia ya kusikilizwa; views, mauzo kwa njia ya kutazamwa; downloads, mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube, na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views, tafsiri yake ni mauzo, jifunzeni. Simeelewa? Diamond akaendelea akaposti sasa hii screenshot ya mapato yake, akasema kwamba wimbo wa WAAH ulipofikisha views milioni 89 358,770 ulitengeneza euros 32,266.53 sawa na shilingi milioni 89 869,867.07. Hivyo unaposikia neno views, si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Akaka hashtag jifunzeni. Diamond Platnumz hajaishia hapo, akaandika tena somo: na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hiko cha pesa. Pia inategemea wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea views zake zina kipato kikubwa kwa sababu waweka matangazo wanaweka bajeti kubwa. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia. Sielewa? Diamond Platnumz hakuishia hapo. Trending. Neno trending tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kutizama ama kukisikiliza. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako, ni either ubuni ujinga ili watu waufuatilie au ubuni kazi ili inavyotrendi ikuingizie kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angewaza kuweka video za utupu pia tena akatrendi kiurahisi na kulitia aibu taifa. Simeelewa?
Hiyo ni posti ya Diamond Platnumz bana kupitia kwenye Insta story yake. Diamond leo anatoa funzo leo. Leo mwendo wa funzo tu, napewa funzo tu. Japokuwa hapa chini hapa kaongea maneno ambayo naamini kabisa mashabiki watakuwa na ya kwao mengine, masuala ya utupu, masuala ya nini, watahusishwa na issue nzima ya Harmonize na nini na nini kwa ambayo yametokea na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. So hizo ni screenshot za Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake akielezea kuhusiana na issue nzima ya YouTube. Pengine kuna mengi ambayo tutapata kutoka kwa Diamond Platnumz na hili somo la leo ambalo analitoa. Kama nilivyokuambia hapo awali, hizi posti za Diamond Platnumz wengi wanazichukulia katika mtazamo kwamba anamjibu Majizo ambaye kwa upande wake yeye alifunguka kwamba wasanii hawanufaiki sana na YouTube kama vile ambavyo amekuwa akisema, na badala yake inabidi waangalie namna nyingine pia kuingiza pesa. Umeelewa? Kwa na Majizo alikwenda mbali zaidi na kusema kwamba kutrendi sio kigezo tu cha msanii kwamba ni mkali. Umeelewa? Kutrendi sio kigezo. Unaweza ukarekodi chochote na mwisho wa siku ukatrendi. So usichukulie kwamba kwa sababu una trendi basi ndio ukajiita wewe ni msanii mkali. Hayo ilikuwa ni maelezo ya Majizo. Kama ulikuwa umepita na interview ya Majizo, unaweza ukaicheki hapa au sio kupitia hii hapa interview. Bye bye.
Wasanii wetu.
Kwamba mapato ni makubwa sana.
Ndio. Kiasi kwamba inabidi tuje na utaratibu wetu mwingine kabisa.
Hapana, sidhani kama ni mapato wanapata, lakini sio kupitia YouTube. Wanapata senti ndio, na msapoti kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo unamsupport Bwana Bashungwa
Nguvu wanayoiweka, production wanazozitengeneza, sababu video zao sasa hivi ukiangalia zinatumia gharama kubwa sana.
sana.
Ukiangalia gharama ya video na income wanayoipata kutoka YouTube havifanani. Kwa hiyo si kama ni biashara, ni imani tu kwamba ukiwa kwenye YouTube ukatrend, mimi ndo mkali. Kwa hiyo na wao wanaona bora ni support iende trend. They are not doing it for money. I believe kuna wasanii hawajawahi kupata pesa yote YouTube, au kama amepata ni pesa ambayo hata hajawahi kuona faida yake. Wapo wasanii ambao wako chini yetu, sisi tunawasaidia, tunawauliza vipi, upata shilingi ngapi? Haikuhadithia, sema he, kwa hizo vurugu zote hizo ndio hiyo. Kwa mimi namsupport Bashungwa. Mheshimiwa Waziri namsupport sana. Tuwe na kitu chetu. Tutaset hizo standard kwamba hiki hakiendi, hiki hakiendi. Wewe tunakushusha hewani kwa sababu ya hiki hapa. Wewe hauna nidhamu. Mziki wako mzuri lakini unaunganisha vitu vingine. Ni wazo zuri sana.
Ni wazo zuri sana. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mmoja kati ya wadau ambao utakuwa tayari kutoa ushirikiano.
Sana.
Kwa sababu mtahitajika wadau kaa chini kuja na majibu ya hilo. Na nadhani liko ndani ya uwezo wetu.
Kabisa. Kabisa.
Na naambia kuna nchi nyingi tu za Afrika zimeweza na duniani zimeweza kutoka hapo. By the way, hata wasanii wa Kimarekani wategemee YouTube wala wahangaiki nayo sana. YouTube imebaki kama sehemu ya watu wengine kama kawaida tu kufanya vitu vyao mbalimbali. Binafsi na support swala la kuja na platform zetu wenyewe ambazo zitatoa nafasi nzuri tu, si tu kwenye music na kazi nyingine za sanaa. Kwa ni wazo jema kabisa. Kwa hiyo wewe unapinga kabisa kwamba YouTube na mitandao mingine sio kigezo bora cha kusema kwamba eti msanii anafanya vizuri.
Msanii mkali kupitia YouTube.
Umekataa.